Mtazamaji wangu wa masomo ya Siri za Maisha, ninakukaribisha katika sehemu ya tatu ya somo kuhusu usajili wa makanisa au huduma hatua kwa hatua. Na katika sehemu hii ninaenda kukufundisha ni vitu gani vya msingi ambavyo unapaswa kuvizingatia kwenye mchakato wa usajili wa kanisa au huduma ya kiroho. Hivi ni vitu ambavyo unapaswa kuvizingatia kama wewe ni mchungaji au kiongozi wa dini, una kanisa lako, una huduma yako imeshakuwa kufikia hatua ambayo sasa unaona kwamba unaenda kwenye hatua ya usajili. Kitu cha kwanza ni muhimu na ni lazima uwe na katiba ya huduma. Kwenye masomo yaliyopita nilieleza kwamba katiba inabeba vitu vya msingi. Katiba inaweka ramani ya huduma au ya kanisa. Katiba ndiyo sheria na mwongozo mama wa kanisa au huduma husika. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na katiba ambayo itakuwa imeeleza vitu vyote vya msingi, namna ambavyo vinapaswa kuwa katika taasisi au kanisa au huduma. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na nakala ya katiba. Jambo la pili, kuna kanuni za uendeshaji wa kanisa au huduma, wengine wanaziita mwongozo. Kwa hiyo ni muhimu, ukiacha katiba kunakuwa na mwongozo. Sasa mwongozo au kanuni inajaribu kuelezea vipengele kadhaa ambavyo msingi wake unatokana na katiba au sheria mama ya kanisa au huduma husika. Kwa hiyo kanuni za uendeshaji zinapaswa ziwepo katika mchakato wa usajili wa kanisa au huduma yako. Lakini kingine ni nyaraka muhimu iwepo, miutasari au minute. Miutasari ipo ya aina mbili. Muhtasari wa kwanza ni ule ambao wanachama waanzilishi au wale waanzilishi wa huduma au wa kanisa walikaa kama kikao kwa ajili ya kuchagua viongozi wa hilo kanisa au viongozi wa hiyo huduma ya kiroho. Huu ni muhtasari ambao ni muhimu kwa sababu wakati wa usajili lazima ijulikane viongozi wake ni akina nani, na lazima kuwe na kumbukumbu walipatikana vipi, kupitia kikao gani, na kikao kile lazima kiwe na muhtasari, lazima kuwe na miniti. Miniti inakuwa na agenda. Agenda mojawapo ni ya kuchagua viongozi wa kanisa, viongozi wa huduma, na viongozi ambao wanatajwa katika muhtasari hii ni pamoja na mwenyekiti. Ukiacha mwenyekiti kunakuwa na mweka hazina na katibu wa huduma. Kwa nini nimetumia mwenyekiti, katibu na mweka hazina au mhazini wa huduma? Ni kwa sababu hivi ni vyeo rasmi vinavyotambulika katika mchakato wa usajili. Sasa inawezekana kanisa lina askofu, lina mchungaji, lina mtume, lina nabii, lakini cheo rasmi kwa maana ya viongozi waandamizi wanaotambulika ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Kwa hiyo kwenye usajili wanatambulika namna hiyo. Sasa baada ya usajili huku wanaweza kujiita askofu, akajiita mchungaji, akajiita mtume, akajiita nabii, akajiita mwalimu, lakini hivyo vyote vinakuwa replaced. Nafasi yake ni ya mwenyekiti, katibu au mweka hazina. Hawa ndio viongozi ambao wanatambulika au office bearers, ndio ambao wanaendesha shughuli za kila siku za kanisa au za huduma au za taasisi au shirika. Kwa hiyo mwenyekiti, katibu na mweka hazina ni viongozi ambao muhtasari wake lazima useme walipatikanaje, kupitia kikao gani, walichaguliwa vipi. Kwa hiyo huo ni muhtasari wa kwanza. Muhtasari wa pili ni muhtasari kuhusu kupitisha au kufanya maazimio kuhusu katiba na vipengele vyake mbalimbali na mpaka ule mchakato sasa wa usajili. Kwa hiyo huu ni muhtasari wa pili ambao unapaswa uandaliwe kwa ajili ya kukidhi matakwa na taratibu za usajili wa kanisa au huduma. Kwa hiyo hapa nimezungumzia mihutasari miwili kama vitu vya msingi vya kuzingatia katika mchakato wa usajili wa huduma.
Tuangalie kitu kingine. Kitu kingine ambacho kinapaswa kuwepo ni CV. CV kwa Kiswahili ni wasifu. Wasifu maana yake ni taarifa muhimu, taarifa za msingi kuhusiana na mtu. Wengi tumezoea kuona CV kwenye kuomba kazi, CV kwenye shughuli fulani, lakini CV kwenye maombi ya usajili ni muhimu kwa sababu yanaonyesha taarifa muhimu za nani? Taarifa muhimu za viongozi waandamizi wa kanisa au viongozi waandamizi wa huduma. Kwa hiyo kunakuwa na CV ya mwenyekiti, CV ya katibu, CV ya mweka hazina. Na taarifa gani zinapaswa kuwepo? Ni pamoja na umri, majina yake, mwaka wake wa kuzaliwa, kabila, elimu yake, na kama inawezekana unaambatanisha na vyeti vyako vya kitaaluma kama sehemu ya CV yako. Kwa hiyo kama umesomea masomo ya Biblia, umesomea theolojia, ambatanisha na vyeti vyako. Umesomea masuala ya fedha, kama wewe ni mhazini au mweka hazina wa kanisa au huduma, ni muhimu ambatanisha. Kama wewe ni katibu, ambatanisha. CV zinasaidia kuonyesha taarifa ambazo zinaweza kusaidia mtu mwingine aweze kujua kwamba kanisa au shirika au huduma ya kiroho inaongozwa na watu wa namna gani. Kwa hiyo ni vizuri watu wakafahamika na taarifa zao zikajionyesha kwenye CV. Kama nilivyosema, CV ni wasifu. Kwa hiyo ni muhimu kuandaa CV za viongozi. Lakini katika hizi CV huwa kunaambatana na picha, kwa maana ya passport size. Kwa hiyo unakuwa na picha kwa mujibu wa mwongozo utakaopewa. Ni muhimu kuwa na passport size. Kwa hiyo mwenyekiti anakuwa na passport size zake, katibu anakuwa na passport size na mweka hazina anakuwa na passport size. Kwa hiyo ni vizuri kama unaandaa mchakato wa kusajili kanisa lako au huduma yako, andaa passport size. Nenda studio, piga picha ziwe standby, ili hata kama kuna mtu mwanasheria au mtu ambaye amebobea katika kutoa ushauri na miongozo ya usajili wa makanisa na huduma za kiroho, basi umrahisishie kazi aweze kukupangia vitu vyote vya msingi vinavyotakiwa uwe navyo, ikiwemo picha au passport size. Kitu kingine kinaitwa barua ya kuungwa mkono, au kwa lugha nyingine ni barua ya utambulisho kutoka kwenye mamlaka ambayo kanisa au huduma ipo. Na mamlaka hapa, barua inakuwa ya mkuu wa wilaya, kwa maana ya kanisa linapatikana kwenye wilaya husika, au barua hii ya mkuu wa wilaya mahali ambapo huduma hiyo ya kiroho inapatikana. Ni muhimu kuwe na hiyo barua, na hii barua inatoka kwa mkuu wa wilaya, inakutambulisha au inatambulisha kanisa, inatambulisha huduma kwa msajili wa jumuiya za kijamii. Msajili wa jumuiya za kijamii ni nani? Ndiye ambaye anasajili makanisa, ndiye ambaye ana dhamana ya kusajili huduma za kiroho na jumuiya mbalimbali za kijamii, na huyu anapatikana Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Kwa hiyo hii barua ya kuungwa mkono au barua ya utambulisho inakuwa inatambulisha, kwa mfano inasema inakwenda kwa msajili wa makanisa au msajili wa jumuiya za kijamii kutambulisha huduma ya kiroho inaitwa Kikosi Kazi ya rafiki yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Kwa hiyo mkuu wa wilaya ambaye kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile ipo, basi ataandika barua kumwambia msajili kwamba hawa Kikosi Kazi wanapatikana katika wilaya yangu fulani na wanajishughulisha na masuala ya kuhubiri neno la Mungu. Ni taasisi au shirika au kanisa au huduma ya kiroho, haijihusishi na masuala ya kisiasa. Ataandika barua hiyo mkuu wa wilaya kuwatambulisha wale ambao wanataka sasa kusajili kanisa. Kwa hiyo kama uko Dar es Salaam, uko Arusha, uko Mbeya, uko Mwanza, mahali kanisa lako lilipo, mahali huduma yako ilipo, mkuu wa wilaya anaweza kukuandikia barua ya kukutambulisha kama anakufahamu, kama shughuli zako zinafahamika. Sasa hapa usije ukawa una kanisa la mfukoni au huduma ya mfukoni ambayo haipatikani popote wala ofisi zake hazijulikani.
majengo au kanisa lake halijulikani popote, alafu unataka mkuu wa wilaya akutambulishe wakati wewe mwenyewe hautambuliki mahali popote. Kwa hiyo hii ni barua ya msingi na ya muhimu uwe nayo, na ili uipate barua hii, mchakato wake huwa unaanzia kwenye ngazi ya serikali za mitaa, kwa maana ya ofisi ya serikali ya mtaa au kijiji, mahali ambapo kanisa au huduma inapatikana, na ile barua inakutambulisha kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata atakutambulisha kwa barua kwenda kwenye ofisi ya mkurugenzi wa manispaa, na pale kwa mkurugenzi wa manispaa inaweza ikawa inapitia kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya au katibu tawala wa wilaya. Inategemea na mwongozo utakaopewa katika mamlaka husika, lakini cha msingi ni kwamba ili uweze kupata barua ya utambulisho wa huduma yako, kanisa lako katika mahali ulipo, ni muhimu ifuate hizo ngazi, kwa sababu mkuu wa wilaya atafahamu vipi kama wewe unapatikana katika mtaa fulani, kata fulani, tarafa fulani, bila kutambulishwa na hao watu ambao wapo kweli kwenye kata, bila kutambulishwa na ofisi ya serikali ya mtaa ambao wewe kwenye mtaa wako upo, kwa sababu kanisa au huduma haliwezi kuwa halipo kwenye mtaa, haiwezi kuwa halipo kwenye kata, haliwezi kuwa halipo kwenye wilaya, lazima liwe kwenye hayo maeneo, hizo ngazi za kiutawala. Kwa hiyo ni muhimu kupata barua ya utambulisho ambayo imezingatia hivyo vigezo na taratibu, kwamba umetambulishwa kutoka kwenye serikali ya mtaa, kata kwenda wilaya, mahali pengine kutoka kwenye kata na kwenda kwenye tarafa, manispaa, manispaa inakwenda kwa mkuu wa wilaya au kwa ofisi ya katibu tawala wa wilaya, kutegemeana na mwongozo utakaopewa kwenye maeneo yako. Lakini cha msingi upate hiyo barua ya utambulisho ya kukutambulisha wewe kama unatoka mahali fulani na usaidiwe katika mchakato huo wa usajili. Twende kitu kingine. Kunakuwa na barua nyingine muhimu sana, na hii ni barua ambayo inatoka kwenye taasisi mwamvuli au jumuiya mwamvuli au umoja wa makanisa kulingana na imani ulioko. Kwa mfano, kuna makanisa ya Pentekoste, kuna makanisa mengine ya CPCT, alafu kuna FPCT. Hizo jumuiya ambazo makanisa yote ambayo imani yake yanaangukia, kwa mfano kwa Pentekoste, yanapata barua kutoka kwenye baraza linalohusika na makanisa au huduma ambazo zinafuata misingi ya Kipentekoste. Kwa nini? Ni kwa sababu wao wanakuwa na nafasi ya kuweza kukutambua kwamba unafuata misingi ya jumuiya hiyo, unafuata misingi ya hilo baraza. Kwa mfano saizi kuna baraza la mitume na manabii Tanzania. Kwa hiyo maana yake wote ambao wanahusika na masuala au huduma au makanisa ambayo yanajihusisha au yanajinasibu na huduma ya kitume au huduma ya kinabii, basi yana baraza lake. Sasa wewe umekwenda kule, unajiona wewe ni nabii, unajiona wewe ni mtume, utafuata channel hiyo ili wakutambue kwamba na wewe uko miongoni mwao. Kama unafuata makanisa haya mengine ya kiroho, basi utaenda kwenye mwamvuli huo. Kama unafuata makanisa ya Kiprotestant, utafuata kwenye mwamvuli huo ili wakuandikie barua ya kukutambua kama ni sehemu ya mwanajumuiya, ya mwanachama wao, na wanakutambua. Kwa hiyo hizi ni moja ya taratibu za kawaida, na unaweza kupewa mwongozo kutoka kwenye hizo jumuiya, au ukikwama waweza kuomba msaada namna ya kuweza kufanikisha katika eneo hilo. Lakini cha msingi uwe na barua ya kukutambua kutoka kwenye mwamvuli au umbrella ya imani yako. Wewe unatokea kwenye imani gani au kwenye taasisi gani? Kwa sababu yapo makanisa, zipo huduma ambazo zinatambulishwa na huduma mama, kwamba huyu ni mtoto wetu, huyu ni mwanachama wetu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya barua muhimu sana unayopaswa kuwa nayo wakati wa mchakato wa usajili wa kanisa lako au huduma yako. Kwenye vipengele au masomo yaliyopita nilieleza umuhimu wa kusajili kanisa, umuhimu wa kusajili huduma ya kiroho, kwa sababu unashughulika na watu, unashughulika na binadamu, na wakati huu mwingine unakuwa na mikusanyiko, unakuwa na watu wenye shida mbalimbali, watu ambao wanahitaji kuwa mahali fulani kwa ajili ya kuabudu au kutekeleza mahitaji yao ya kiimani. Kwa hiyo ni muhimu kutambulika katika mifumo ya kisheria ili lolote ambalo litatokea basi likukute ukiwa tayari umo kwenye mifumo ya kisheria, isije ikatokea jambo, ikatokea changamoto, alafu Wakasema kwamba huyu mtu hatumtambui. Kwa nini? Kwa sababu kweli utambuliki na mamlaka za serikali, utambuliki na mwamvuli au jumuiya au taasisi au mwamvuli mama wa imani yako. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na barua ambayo itakuwa inakutambulisha. Ipo barua nyingine ambayo unapaswa uiandae au muiandae kama mmefikia kwenye mchakato wa kusajili kanisa au huduma ya kiroho. Hii ni barua ya kuomba maombi ya usajili. Kwa kitaalamu tunaita barua za namna hii cover letter. Cover letter ni barua ambayo sasa umeshakuwa na katiba, una kanuni, una CV za viongozi, una miutasari, una barua ya utambulisho kutoka kwenye mamlaka za serikali, una barua ya utambulisho kutoka kwenye mwamvuli wa imani yako. Sasa unakuwa umekamilisha taratibu zile za usajili katika maana ya kukidhi documents au nyaraka ulizonazo. Ni muhimu kuwa sasa na barua ya maombi ya usajili ambayo inaandikwa kwenda kwa msajili wa jumuiya za kijamii, Registrar of Societies, ambaye nimesema ofisi zake zipo katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Na barua hii itaeleza tu kwamba sisi fulani fulani ni kanisa au ni huduma ya kiroho iliyoanzishwa mwaka fulani, tunafanya shughuli zetu katika eneo fulani, na kwa mantiki au kwa malengo ya barua hii tunaomba tuweze kupata usajili ili tuweze kukidhi mahitaji ya kisheria katika uendeshaji wa shughuli zetu za kiimani au za kiroho. Ni barua ya kawaida, barua simple, barua ambayo haina mambo mengi, ambayo sasa hiyo inaanza juu, alafu nyaraka nyingine zinafuata chini yake, na baada ya hapo unaanza safari ya kuelekea kwenye ofisi ya msajili ambaye yuko makao makuu kule Dodoma. Unakwenda kwa ajili ya mchakato wa usajili na mambo mengine sasa yataanza, kama ni maelekezo, baada ya kupitia nyaraka, baada ya kupitia vitu mbalimbali, wataanza kukupa maelekezo. Sasa maelekezo gani watakayokupatia itategemea na namna ambavyo katiba ya kanisa lako, katiba ya huduma yako imeandikwa. Kuna vitu vya msingi ambavyo lazima viwepo ili vikidhi mahitaji ya kisheria, na nasisitiza hapa mahitaji ya kisheria. Katika somo lililopita nilisema kwamba masuala haya ya usajili wa makanisa na huduma za kiroho ni masuala ya kiimani, lakini yamewekewa utaratibu ili yaweze kutekelezeka katika mifumo ya kisheria, ili kuwe na uratibu ambao unatambulika kisheria. Kwa hiyo katika mchakato huu tunaposema usajili wa kanisa, nazungumzia katika muktadha wa kisheria, kwa sababu kiroho kanisa halionekani kwa macho, kiroho kanisa halifi, lipo tu, lakini kimwili na kisheria inahitajika evidence, ushahidi kwamba hilo kanisa linapatikana mahali fulani. Aha, viongozi wake ni akina nani? Aha, ni hawa. Hawa watu wanatambulika katika ngazi ya mamlaka, ndio. Hawa watu wanatambulika kwenye imani ambayo inawaunganisha pamoja, ndio. Hawa watu wameleta barua ya maombi, ndio. Hawa watu wana katiba, wana kanuni na mwongozo wa uendeshaji, ndio. Hayo unakuwa umekidhi sehemu muhimu sana ya mahitaji katika mchakato wa usajili wa kanisa au huduma. Ninakushauri iwapo una changamoto au unahitaji ufafanuzi au unahitaji msaada zaidi katika namna ya kuiendea michakato hii ya usajili wa makanisa au usajili wa huduma ya kiroho au usajili wa shirika au taasisi, iwezekana ikawa ni jambo lolote ambalo linahitaji mwongozo katika muktadha wa kisheria, ninakukaribisha uweze kuwasiliana pamoja nami kupitia mawasiliano ambayo unayaona pamoja na somo hili. Mungu akubariki sana unapoendelea kupata maarifa haya kupitia Siri za Maisha.